Tumbo yao. Kwanza ukiwa mama ujikute ukiamuka asubuhi unajigogagogaga hapa. Kuna mama hujigogagoga vichwa hivi. Nakuta mama anajigogagogaga hivi alafu anajikuna kuna anasema ako na dandruff. Hiyo ni vita ya Mungu unapitia. Na atakuchapa ushangae. Hizo ni laini zake unakatakata, sijui nini laini zake. Uko na huduma iko ndani yako na huduma inakaa kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Hiyo ni huduma. Kuna wengine wa mama haswa wanaamkaga unasikia wakifanya hivi asubuhi. Wakigaa. Hiyo ni kiboko inakuandama na utagongwa. Hiyo ni kipawa Mungu anakuuliza. Kipawa yangu ulipeleka? No, ni kanisa. Kuna kanisa ambazo ziko na vipawa hazifanyishwi kazi. Kuna watu tu wanasifiki hivi wanaposifu. Wanaposifu. Ndithiaga ithĩinĩ wa roho ndihoyaga. Wakiwa wimbo ya tatu, mama fulani anaanza kukosa control. Anaanza kujisahau. Mkimaliza kuna kitu anataka kusema, "Eh, ia, Q." Unakuta wazee wa kanisa, sababu kanisa zingine ni za wazee, wanasema hii tabia tutakagi huku kanisa hiyo kana oke. Usiroke hiyo kanisa. Wamefuga Mungu, watakumaliza. Hatukuwa shule gift of the Holy. Sifanyizwe kazi. Ukiwa nayo kuna wachungaji husema okay, huyo mtu akuje ofisi kanisa ikiisha. Unaenda pale unafinya finywa, kazi ya Mungu inaisha ndani yako. Na hiyo kazi ndio inafanya mzee wako apewe pesa na Mungu. Hiyo ndio inafanya boma yako ilindwe. Alafu imekatwa. Na unapigiwa kelele, we tutienda ũgũrũki ũcio gũkũ. Rĩu ni ũgũrũki umire na igũrũ wa ũkora. Haleluya. Ni sababu unaona vifo ni nyingi, sababu hizi vipawa ndio zinatujulisaka zinafanyaga tujue we kanisa kuna shida maha. Au unabii na hizi laini unaonaga. Ukienda kwa online utazikuta huko kwetu kanisani. Ni nyingi. Na sitesagi nazo na ninawapenda. Bora zilainishwe na ziombewe. Hey, uliza your neighbor anaona kama kipawa yake ni gani. Na hasa ukiona mambo wewe kuwa mzee, mama mzee, ukiwa mama mzee wako anapitia mambo magumu na kukaukiwa na maisha mpaka anashindwa afanye nini hii dunia. Ni mama hafanyii Mungu kazi. Hata hamuombei. Nani anafaa kuombea mzee apate mema? Anafaa kumwombea saa 7 ama asubuhi na mapema? Ukora mundu ũngĩ arahoera mũthuri one wĩra thaa 7 cia mũthenya. Nĩ wĩra ũrĩkũ wa thaa 7? Tongoro ũgĩthiĩ ona gũkũ Nairobi. Kama ni kazi ya Jehova inamsifu Mungu, lazima uombe mapema. Haleluya! Akainua macho after fasting, akaona mlima ukiwa mbali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia maandiko inasema, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kumrudia tena. Listen here, after fasting mlima umepatikana. After kuomba utajua ile kanisa unafaa kuenda, kanisa yenye iko na inakubalisha vipawa. Kama huyu, hebu simama juu. Si wengi wanakujua. Huyu ameishi kusuguzwa na wachungaji. Huyu unaona hapa. Wachungaji wameishi kusema ni mama wa kawaida, hii sijui nini. Alipokuja kanisani kwangu kumpea tu microphone hata huabiri. Nimepelekana naye miaka sijui 2 na kitu. Sasa ni Pastor Mutomo kule Gatundu South. Na ako na kanisa anahubiri. Huyu unaona. Kuna mama mwingine hapa mmemjua muda mrefu. Simama, simama juu siro. Ni huyu kama mnamjua. Huyu mnamjua? Nani amemuona? Bwana asifiwe. Siku moja atakwambia amepitia mengi. Mengi sana. Na ndiye ameikuwa akifanya tu mambo, ni mambo ingine mazito mpaka watu wanashindwa watatoka huko wakati gani. Huyu ameuza club, amekunywa pombe, amefanya mambo mengi. Alipokuja kanisani na alipookoka, Mungu akaniambia, "We, Njoroge, mchungaji, hapa sijakupea mama. Nimekupea machini ya kazi yako." Na sijakaa naye sana. Uko na miaka ngapi kwa hiyo kanisa? 2. Na sasa ako kwa mitandao akiwa evangelist mzima. Huyu pia ni pastor. Simesikia nikisimama juu mama. Huyu ni mutumia moe na wana anyu itura. Ndani yake kuna kazi hujaiona, hata namwachia kanisa iko na watumia na kitu.
Hata jana sikuwa, niliacha yeye na wengine. Na sasa namna gani? Lazima ujijue. Sababu baraka zingine zimefungwa. Na zimefungwa tukiambiwa tunapendwa. Haleluya! Na tunafinyiliwa. Lazima ulewe na ukuzwe, ujulikane nani nani. Ufike ile na Mungu anataka. Kama ni pastor, kama hutakuwa pastor, maisha itazidi kuwa magumu. Kama ni mchungaji, kama hutachuka, maisha itazidi kuwa magumu. Na kuna wachungaji wengine wanasema wakisema mtu ako naye miaka 10 anasema goja bado waife. Mtu ni chapo. Si uachilie mtu uende ukuje mwingine. Yeni achilia mtu uende ukuje mwingine. Sasa mamu, wewe unajua story yangu. Kanisa hii iko na miaka 3, wewe unaijua. 3 tu. Iko na headquarter na branch zingine 8 nje. Sasa tu. Oi, mimi sitaki mengi, nataka kazi ya Mungu iendelee. Vipawa vifanye. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mahali pakali pali, akawaambia sasa vijana, we vijana, we vijana, hey, na punda. Sio nyinyi mlikuwa mmeitwa, mlima nimeuona pale, hatupataki mchezo, hatupataki mambo mingi, pale kunataka utukufu wa Mungu. Pale kunahitaji utakatifu. Pale hatutaenda na nyinyi. Ngoja niwaambie watu wa Mungu saa hii, kuna watu hapa ambao wakiachana na wale marafiki wako na wao wengine hawasaidii, watabarikiwa na wataenea. Mimi kuna pastor nilisi chini yake na alikuwa bishop. Alikuwa karibu kuniua nikitoka kwake. Mungu alipoqualify kunitoa kule, maisha ilibadilika. Na hiyo kanisa ndio tu Mungu aliniambia aliponiponya, sababu nilikuwa mgonjwa mwaka na kitu. Wewe unajua mama, tukiomba na baba na mchungaji. Hii ni kulikuwa kusito, nilikuwa nimekonda sana na ninakonda sababu kuna mtu hataki nikaanza ministry yangu. Nilikuwa chini yake, nilikuwa niondoke nikaanzie ministry yangu, kwenda kuanzia ni shida. Sasa aliniita hata mimi akaniorini kama bishop, akanishika na ile mafuta. Hata niliita watu wengi sana ile mpaka yule chairman wa kanisa ambaye ni bibi yake upasta. Niliita watu sana. Kumbe na waita wakaona nikiuawa. After 3 months niligojeka, kazi ikaisha. Nilikuwa nakaa na panya kwangu. Nilikuwa nimelaaniwa baya bofu. Na nilipopona Mungu akaniambia, unaona venye mchungaji ni mbaya. Number 1 anauaga. Sababu Mungu akaniambia nilikuwa wanane kutaka kuuawa na yeye. Tulikuwa tunazika watu tukisema ni Mungu anawai. Ni kinya andũ nini? Unajua mchungaji ako na uwezo wa kufanya ugogwe na gari. Nini nilikuwa mwenda wazimu mwezi mbili. Nilikuwa natoka Kizito miguu hadi Kilili na furuta na kumenyesha. Yale makona Njoroge nĩkĩtwo kao. Nilitolewa madamu hospitali, madaktari waone shida sababu sio shida ya kuona daktari, ni shida spiritual. Mungu alipokuja akaniambia huo mchungaji asiwe mtu mwingine, namba 2 hiyo kanisa isiendelee. Ni mimi alipea hiyo mandate. Na hiyo kanisa ni mbaya sana sababu mpaka iko area hii kona fulani. Hiyo kanisa ukiona unafaa kwenda bio na sikuambii ni gani utauliza neighbor. Iko. Tena neighbor iko.
Iko.
Hii haiulizi makahaba, haiulizi makahaba. Pastor wa hiyo kanisa akiwa mama anaweza kuwa na mzee wa wenyewe na bado ni pa. Kwanza kanisa msiangalie. Kanisa msiangalie, muangalie kanisa kabisa. Hiyo kanisa unayetaka angalia madhabahu. Ukiona madhabahu imetupa laini. Na kanisa jema, mchungaji mwema kwanza aweze kwake. Tero sio tero ya neighbor sika hivyo.
Shika hivyo.
Ukiona mchungaji asikizani na bibi yake, jichunga sana. Mchungaji aweze kwake, aweze watoto, aweze mambo yo. Haleluya. Ndio akusaidie maishani pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kumalizia nataka kusema namna hii. Ni vema kuwa katika ule mlima Mungu anahitaji ukue. Bwana asifiwe. Kuwe kwa mlima mwema, ndio unapotoa sadaka zako pale mambo inabadilika. Haleluya. Na okay, hivyo sababu ukikosa mlima ni shida. Ukikosa mlima ni shida. Siku hizi kanisa zimebadilika. Siku hizi kanisa zimebadilika sababu ni lazima utafute mlima na utafute sana ndio waache kurandaranda kwa makani. Kana tiguo mami. Eni ukae kwa kanisa, ukae pale ndani, sababu kanisa one time utaihita. Na sio tu kwa mambo kama haya, hata udhoni utashikwa na udhoni. Ujue ukiwa na udhoni unataka kupeleka mahali, watu wanaulizaga number 1 alikuwa wa kanisa gani? Sababu wanajua kama wewe ni wa kanisa fulani, ni mtiifu pale, ni mwaminifu pale, kanisa lazima itakusupport. Eni hata kwa mambo kama haya lazima tuangalie, tunaangalia kwa vitabu sana kama mjui. Eni lazima tuangalie. Nyaroro na sisi sio sisi tunaangaliaga, tuko na masekretari.
Na matureza ni ararwo. Nini? Na hapo wachungaji wanachapagwa sana, wanachapwa, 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 lakini utawachapa na sio uliwaita uwapeleke wapi? Ni nini he mundu wanjitire niĩ? Tori use hiyo ni kanisa yenu, kanisa yao wanapelekanaje? Muulize kanisa yao yenu mnapelekanaje? Mugeithio muri kanitha maratwarana atia? Bwana asifiwe. Pale ndio kwa kutoa siona Ibrahim alipeleka ibada ya kondoo ya mtoto wake pale. Na kisu ikiwa juu hakugusa mtoto. Mungu alimwambia usiguze mtoto, kuna kondoo hapo kando.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomalizia hapa leo, kama wewe uendagi church, enda maombi, ujue ile church unafaa kuenda. Bila kanisa hutawe. Mimi kupitia kanisa kwetu sisi kwa boma yetu, mimi nilizaliwa boma ile ilikuwa na umasikini na kurogwa kwenye hujaiona. Nilipokuja Nairobi, nilikuja kama nimeokoka. Na ngoja nikuambie, kupitia kutoa kwa Mungu na kumheshimu Mungu, mambo ilibadilika. Mimi nilikuja hapa na trouser ya side pocket, ile ma side pocket, na haikuwa na kitu. Afadhali ile kama wake ilikuwa na madhumuni. Ile anaibiaga wimbo. Madhumuni yanga ma 45 shilling. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikuja na kiatu fane fane na shati imeandikwa Adidas. Nikaanza uguruki huku. Najua nilishikwa na roho tu nilipookoka. Mimi sikujua ni pastor, mimi niko na pastor bali. Watoto wakaanza kuniita pastor, watu nini. Finally nikajikuta na kanisa, mambo kama hayo. Mpaka wa leo mambo ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesomea hii mambo ya kuhubiri, nilisoma juzi na nikagraduate. I have a diploma in theology. Na siku moja Mungu akitaka nitaendelea na degree. Kwa hivyo nimesoma pia. Haleluya.
Amen.
Na nilipokuja Nairobi I came empty handed. Sikuwa na kitu, kwetu kulikuwa na umasikini mwingi sana. Umasikini. Nilisoma na nikapita class 8 form 1, pesa hakukuwa. Mzee wangu alikuwa akunywa pombe. Ndio sababu nikiona mtu anakunywa pombe nasemaka ni kurogwa, sababu ni kweli. Leo coke marogirwo tene ni kurogwo. Baba itũ arogetwo twĩ na kũu 6 5 tũrĩ ogĩ no nĩ mũroge. Nĩ tũgũthoma kweli? Wazee wenye wanaangalia kama mambo ya basari wakae chini wakasema my daddy ni driver na ni driver anafaa kuwa na pesa. Hatukuendelea watu wa Mungu. Na hapo ikaisha hivyo. Finally mtu fulani akanipea kozi bure. Naona alinipea bure ya welding. Na ndio hata niache nilipea vijana kama watano bure. Kaya hiki uko bibi yake roho kaira wewe kana twende. Nilipewa bure ndio nikuje kuacha welding, nilifunza wanne bure. Bure. Na bure hiyo ilikuwa kali sababu ni kuwalipia nyumba Nairobi, kuwapea chakula. Vijana wanne unajua tulikuwa kwa nyumba nikimaliza niliwaleta nikijua ya kwamba bibi atawaweza, atawapikiaga nini. Unajua vijana wengine ni funny. Wanakula chakula wamepikiwa sikatai. Lakini wakati wa kutoka hata hawaoshi sahani. Wanatoka ni wanne wanaenda. After 2 weeks bibi akaanza kuniuliza basi ya usiku usiku. Kwani Baba Naomi pastor mchungaji, kwani nimeolewa na wanaume wangapi? Kwani nimeolewa na wanaume wangapi? Tukaenda hivyo wiki mbili nikaona nitatupa bibi. Na atatoroka huyu. Atatoroka. Vijana ni funny. No iko ina anake tacio ndarĩ nao no kuona thĩna mũingĩ. Anake matenda kũmenya gũthambia nĩ gũthambagia indo. Bwana asifiwe. Vijana wale Baba Magi. Guy. Finally nikaona sasa sababu mahali mambo imefika, niwakombolee nyumba. Hata niwakombolea kwa ule chairman, unaona pale. Kamwambia ngoja niwakombolee huko. Sasa nimekuwa na boma mbili kule, ninangojewa chakula jioni kila kitu. Guy, hakuna kitanda ni mimi nitanunua. Unajua siku moja nikadhani kwenda kwa kina mmoja niende niwaambie wanisapotiki na karenti fulani. Kwenda kuasili kwa boma moja, nakuta ukijana ndiye mkubwa amefuatwa na tutoto twingine twingi. Sasa Mungu akaniuliza uretia ngiri igĩrĩ haha, ndainũkire ngĩrĩra ngo. Hii! Kai, hata karibu tukosane na ule sababu marenti najiwekelea inajiwekelea inajiwekelea. Ah, wanaume wanakula kukula. Kitanda nikawaudia kitanda ya ni watatu walikuja wakiwa watatu kwanza. Nikaudia kitanda ya futi sijui 2.5. Hii. Kaambia wakanunue godoro. Kaenda hapa hardware fulani hapa kubwa sitataja mwenyewe. Akaangalia godoro. Akaniambia tumepata ile mzuri sijui ya injili. Nikamwambia ah, hamjapata ile sawa. Arutwo no magũre wa injinia. Nikaenda nikawanunulia kitu inakaa ulimi.
Ndio washike adabu waweze kupata kozi vizuri. Bwana asifiwe. Nikaendelea hivyo wakamaliza course na siku moja tukaachana. Bwana asifiwe. Na through that giving plus church, nimekuwa na kanisa hapa kwenu. Hii kanisa ambayo ilikuwa hapa kwenu siku moja nilikuwa nailipa mimi mwenyewe na ilikuwa imepandishwa renti sana. Sijui huyo mtu alikuwa ananitakia nini vibaya hivyo. Hii hiyo kahoro nilikuwa nalipa pesa mingi sana mama. Iliyatoka 4,000, hapo sijui ni kanisa inamuona. Igali ilikuwa inajaa. Sijui hivi ikatoka wapi? Nikaanza kupandishiwa mwezi elfu, mwezi elfu. Nikafika mahali ninalipa 9,000. Washirika nao kule juu ile kanisa imechanganyika, bishop amechanganyika, huku chini hakuna pesa. Unajua madhabahu ikimalizika ni hivyo. Ama ikigusa watu hawana pesa. Na wananipea rent ya 3,000 washirika. Saba zitatoka wapi ama sita? Na pia bibi yangu hatulipi school fees sasa. Ngoja kwanza nipeleke nilipe kani. Sasa usione mchungaji kama mimi nikiwa na ministry udhani ati hivi hivi. Na ni ngumu kunikimbiza. Hii ministry haijatoka mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Na Mungu amekuwa mwema. Mungu akaniambia siku moja atanipa ploti hapa Nairobi. Eni, na leo niko na hapa bypass. Ninazidi kuendelea na kujengwa. Niko na saba mahali eka yangu. Na ni kwetu hakuna kitu nilitoka nacho. What I have belong to God. Eni, nilienda kwetu kujenga nikakatazwa na my dad akaniambia kulingana na Ukikuyu. Unajua shamba yetu pale juu iko hivi ni konde, chini ni pana. Hapa juu mahali tumejengwa, kumejengwa, pamejengwa my brother hapa tuko wanne. Mmoja hapa, mmoja hapa kwa barabara, my mom hapa, huyu mwingine hapa. Hapa kuna fence. Na ni mimi nilikuwa naimwagilia maji. Sasa kuenda ananiambia Simon alipeleka hapo chini. Sasa nilikuwa nadhani ananiambia jenga pale. Alikuwa na pesa ya mawe kila kitu. Ananiambia kulingana na Ukikuyu huwezi jenga chini ya baba yako. Nilikuwa ni ati adeu. Kaambia bibi yangu sababu tulikuwa naye, kamwambia tuhane huko tonda ndaigua ndarakara. Nilipokuja huku sikukaa wiki mbili, Mungu akaniambia usirudi kwenu. Nilikutoa na saba. Hata kuna nilikuwa nafanya rudi nikanunua mabati nikaweka kule juu sana mabati kwa mama yangu hii. Siku moja itajeka visohi vya chuma gumu sana. Nini makire nacio? Ciakirwo nacio mabati magiakwo na modeleo. Zote zikajengwa nazo. Ngoja nikwambie, Mungu aliponiambia nisirudi huko na nikasikia sitarudi, alikuja na akafungua milango. Lakini usidhani utafunguliwa kama mimi, you have to work for it.
Hallelujah.
Haleluya! Lazima ujipeane. Haleluya! Lazima uende kanisa Sunday. Lazima kukihubiri watu wakiomba wasifu, kuna kuitizwa sadaka. We kama huendagi church, kuna mambo haitahama kwako, mashida, magonjwa, whatever. Sababu tithe unapeleka wapi? Tithe ndio inalipaga askari wa Mungu wa kukulinda. KRA ya Kenya sisi tunalipaga mambo ingine kule. Nayo ya Mungu, na Mungu ndiye anafaa kukulinda usiku na mchana na malaika wake. Lazima ulipe tithe. Maandiko inasema kitabu ya Malaki, tithe is for protection. Kuna watu wanatoaga tithe, tithe wanakuwa waaminifu, alafu wanafika mahali wanachoka. Nikitaratoka, tithe igutongie. Tithe is for protection. Ni ukiwa mwaminifu na tithe, magonjwa kwako hii ambayo inakulaga pesa za watu lazima uisemee kwa he. Kama yeye sio tithe, magonjwa itakuwa dama. Masito itakuwa dama na hutawahi nawiri, sababu kama ni magonjwa kwako, si utadili na magonjwa basi. Maendeleo itatoka wapi? Maimamu ni mgonjwa, maisoso. Na ujue kitabu ya Malaki inasema kutoka siku za mababa zetu na ama mababa za wengine wamekuwa wakiibia Jehova na wakumwibia nini? Saka, sadaka na matoleo ingine. Kwa hivyo the moment you went church, the moment huna kanisa unaenda, mashida itakuandama na utasubua dunia. Tena sio ngine kugia thĩ we. Mugeithie mwene kugia thĩ. No mũrie ira araruta ngiri atĩa, mũrie ira araruta ngiri atĩa. Atumia mama wengine ama watu wengine wanapeagwa 10,000, lakini akiwa jiani, unajua kwanza anasemaga hasitoshi kwanza. Mwathani ona naona itiraiga. Wewe ndugatonga. Unafanyizwa mtihani unaanguka. Toa ya Mungu. Mwambie Mungu nimeaminika, sasa nishughulikie kwenye hakuwezekani.
Amen.
He will come and he will be God. If you want to be rich, sio lazima kwenu muwe mlitajirika. Na hii masomo kama utaanguka hii, sio au kuendelea. Wengine hapa hawakuendelea sana na ya duniani kwa sababu ya kukosa shule, school fees nini, mambo kama haya hawakusoma. Sasa hukusoma hiyo, alafu uanguke hii. Hii. Hii ukianguka you are done. Na tondu ũngĩcoka 7 rĩ, Ũcio ũngĩatigĩire ho korwo nĩagĩtigire. Ta njũru nĩ ũtire ũkiuga baba ndathomithirie wĩ ekete nayo na 45. Ndakinyire 6 baba akĩrega gũthomithia. Uwendeke atĩa thaa ici? Na nĩ agĩkũrire. Na wĩna 45 ndũcoka thukuru tũgũgũthekerera. Rĩu nĩ ũthome kĩanga? Usome ya Mungu uitii, mambo ibadilike. Mamu we, sasa tunaongea na nyinyi hivi ndio niende online kwa hii mitandao mnaona. Mungu akaniambia kabla uingie kule ndio nimalizie sasa tutoe pesa na tuendelee tukimalizia. Mungu akaniambia ukienda online baba yako suti, mama yako suti, alafu uende kwa kuhani ya kubariki. Mamu we, juzi nilikuwa na birthday. Birthday. Nilifanya birthday na mimi mtu mzima. Mungu akaniambia nataka nibariki mpaka madhabahu hiyo siku. Bibi yako arudi kanisani alikuwa amepata katoto. Mungu akaniambia hiyo siku your daddy suti tena. Your mom suti. Watu wako kina bibi yako suti suti. Wazazi wake na hawako ninunulia yule brother mkubwa. Na nikamwambia akuje tukule pamoja. Unajua tulipokula na yeye, wengine wako chini sasa hawezi nilaani. Ngoja nikwambie. Ulize your neighbor amerashia ama amerashirio tamuulie uguo. Muulize kama amerashirio ama amerasia. Haleluya. Ngoja niwaambie. Wacheni kusumbua mapasta. Watu wengine hata wanahama makanisa mpaka kwetu kuna watu nasikia sasa inapanuka, kanisa inapanuka, chairman inapanuka, inaendelea, mimi nanona niko na afya, mambo ni mazuri, no ũngĩkanitha ĩyo ĩ, areciria pastor niwe mwene maũndũ mo. Ati atakuja nibadilishe. Kuna mahali pastor atafikisha maisha yako. Kwingine ni kwa wazazi. No mwaka ũyũ andũ mbũri o ũrĩa kũrĩ. Matanuke ta inya ũigue ũru. Wengine wako hapa wako na mabibi na madeni. Hataki kutoa kitu. Hataki kalichukua na deni. Hakana baraka ya madhabahu, hakana baraka ya wazazi na oraiga wina muciĩ. Uko no wone caitani ĩ. Endaga andũ ta acio mĩciĩ atindaga kũu mĩrango-inĩ. Ĩrĩ ũkũringa, oragia ngũringa. He, ũrakora mũndũ nĩ mũhonoku igire biacara 45 ikĩgũaga kotangĩconoka onawe. Ona unaendaga hata wase wa Kikuyu wengine wananifurahisha wale wanatuongelesha mambo ya Kikuyu. Weni wanasema tafadhali rudini manyumba. Wengine ni kanisani. Kama kwangu wengine hata wanaviomaga najua. Hii, anafikiria tukimalizia Sunday ati rĩu to nĩathiomire he ndũ gũcenjia gwake. Baraka ya kanisa itapitia kwa kanisa ya muzazi, kama haiko utazidi kusumbuka. Hiyo ni ibada ingine na ni matoleo. Ndũgatinde ũgĩtũgia. Ĩĩ nĩ kĩndĩti ũgwetha. Huu mwaka si tuko mwezi wa tatu. Tafuta kideti kama mzee. Bora uwe unaendeaga wengine na uko na kanisa unaendaga, mtihani utakuwa mzuri. Yini tarehe 15 mwezi wa 8 siuandike hivyo na utoe kadi. Hiyo ni Genesis 31:41. Eni wengine hapa hamtasaidika. Muthoniguo. Huyo mtu ambaye amekupea bibi, huyo mzee. Unajua ananugunaga kupitia mama, ananugunaga kupitia mama. Ukiona mama yenu anakupigia simu kama mama na umeolewa mara 4 wiki, hana haja na wewe. Na anakuuliza mko salama? Haro haro mko salama? Mnaendelea vizuri. Ai, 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 ai. Ni mdomo mzuri lakini roho ĩroria nyambura. Kibanda gĩaku harĩa wakora mbũri yoka yarũma nyeni kĩrũndo gĩkĩ. Na rũciũ ĩkarokera gĩboga. Ndũkoragwo ĩkĩoya ũkoraga ĩgĩtanuka. Ũkoraga ĩrĩte biũ. Ũkirĩte mwana agate magana maya ũkanjia kũringa mwana kĩongo. Na gateithia. Nake ngoma ringa biũ ũthũkie hakiri nĩguo ngoma akwĩraga ringa biũ. Uharibu haki. Nyinyi ambao mko na ploti za kukodesha. Haleluya. Rent ya kwanza yote inafaa kwenda wapi? Rent ya kwanza yote inafaa kwenda wapi? Yeah? Inafaa kwenda, kwani mnasema na uoga? First fruit inafaa kwenda wapi? Ulize your neighbor akona plot, muulize your neighbor akona plot anakodesha. Kama akona muulize rent ya kwanza. Wengine ni walimu, wengine ni daktari, wengine ni whoever. Ewe, salary ya kwanza ulipeleka wapi?
Nikio garagia gũbanga icio ũkoragwo nacio nĩ cia aremi. Ũkoragwo wike. Kaini alicheza na hii mambo na Abel. Yaani Kaini aliitishwa vitu ndio limalize akapeana. Kaini yani aniye maboga nuthu. Mungu alihitaji fasi. Alifanya na Mungu mkulima. Naye Abel akafanywa mfugaji wa kondoo na whatever. First fruit Abel alipeana venye inafaa uzao wa kwanza wo. Kaini. Kaini athire gĩbanda-inĩ na hauma. Twakuota. Nyanya cia kĩng'ori. Ngai atuĩte tũrĩmaga nake. Ĩnjitagĩrĩria maĩ gũkũ na ndoo. Agĩtwara thibinanji iria kwenda ici ho. Oh, we kama Mungu amekepelekewa we angepelekewa tanka ya mboga angekataa. Na karatirori. Nake aregire njamba yekire ũrĩa ekwenda tondũ rĩrĩ kangũhirwo kũ nĩ mũcaĩ ũyũ. Let me tell you nikimalizia, kuliharibika na alilaaniwa mtu, alipaliwa ule mwingine sababu ya matoleo ya. Hata hii kanisa tuko na kuaga nazo, ujihadhari sana wakati wa matoleo. Kuna pesa utatoa watu waanze kusema eteire na marutai. Nyina ng'ani eteire na marutai, nitawe kanitha ĩno ika taruta mũndũ wa Ngai. Tareke kunegeno. Mimi kwangu najuaga Mungu atakuja kelele ikiingia. Unaona bibi yangu? Wakati nimefanyia Mungu kazi nasikia akitoa kelele. Wana hĩndĩ anjũragia, "Karima nĩ ũgĩthiaga ũtukũ mĩciĩ." Ithe wa Naomi. Ugithi, menyaga ũyũ Ngai yaku. Bibi yako ama kwa boma usiposikia kelele kuhusu kazi ya Mungu, hakuna mahali una eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulize your neighbor mahali ulikuwa na shida utabadilisha, muulize hivyo. Ni ũrĩroka kanitha tene. Eh? Ukiwa na kipawa utafanyiza kazi. Na hizo vipawa ninasema ukienda kufanyiza kazi hizo vipawa kanisa zingine utagogwa. Waguthwo teng'era Emmanuel tucibataraga muno. Ukayoe buraku. Ni tubataraga iheo cia Roho Mũtheru. Hata mimi ni mchungaji sababu ya kipawa yenye Mungu amenipa. Eni na juzi kilifanya niache welding mambo. Ndio sina ngirira thikũ ici. Kanitha wanenehire. Ĩni na nĩ waka nĩ makĩndoraga wega andũ atio.
Nona ũrĩa wahanaga rĩrĩa wacinagĩrĩra.
Ndũkĩmahũrĩre mako. Ĩĩ, ndũkĩmahũrĩre makobi mega acirika yakwa. Mauga makwaria ma. Nĩndatiganire naguo uhunjagia ũtukũ na mũthenya. Hata leo usiku ni hii mambo yote unaona itarara ikienda kwa mitandao. Mungu amekuwa mwamini. Niguo mbari ya mboci. We mũthuri we ndugu. Nĩndĩragũteithia nĩwe my brother. Nĩguo ta ndĩragũteithia. Nĩ ndĩrenda tũi tũtongete ũũ tũtongete. Na tafadhali mũtigane na Ruto. Tondũ ũcio ũngĩtigana na mũthuri ũcio. Wachaneni na Uhuru na Ruto, president wetu Samuel, anaitwa Samuel William Samoei. Tuachane naye. Ruto hakuna kitu atabadilisha kwako. Kama kwenu kuna kilaana, kama hutolei Mungu, hata yeye alipata kiti namna gani? Alijua ya kwamba mapema ni mapema. Ngoja niingie kanisani, madhabahu initetee. Ruto ni mwerevu sana. Akaanza kupeana hurubaro, hata kama sikuona hata moja, nadhani kuna kwenye ilipeanwa 5 kama 10. Eni aliingia kwa kanisa kufanya harambee, watu wakimkemea, watu wakiongea, madhabahu nayo inazidi kumsukuma, ni wewe. Unajua madhabahu ukiishibisa inaanza kusema ni wewe.
Ni wewe.
Heri. Ni wewe. Milioni 2 anapeana, mwingine hapeani. Milioni 2 anaenda kwa ingine, wengine milioni 3, ingine milioni 4, kwingine kusaidia. Madhabahu inamuinua, madhabahu inamchukua. Hey! Haya, dakika ya mwisho. Nginya ana vitu kirita nake othe. Tai ndahunjagia ciake tu. Akeheanire akihũnirie hunjia na gũkũ Nyĩrĩ. Nonya wahunjia wĩ Nyĩrĩ, ukisibisa mchungaji. Nikasikia watu wengine wakisema ati politician hawafai kusimama kwa madhabahu, hawakujagi kwa orota, wanakujaga hapa mnasimamaga. Nginya barabara ya marũgama moka kanitha. Gũtirĩ andũ mokaga kanitha marĩ aganu. Na makarũgama hau. Wanasimamaga hapo wanasalimia watu kama wale watu wengine. Na mimi Ruto hawezi kuja kwangu. Hata saa hiyo president wetu ati akuje kwangu ati nianze maringo maringo. Oh! President atembee kwa kanisa yangu ni baki the same. Hata siwezi hubiri mambo ya utakatifu no akora ti mono. Muthuri ũcio okĩte gwaku gũbatiĩ gũce.
Gũcenjia.
Na ti gũcenjie tu, ati gũcenjie tondũ mwae nake kubadilike. Chenye huku anacho upate. Andũ matutigithĩrie, matiacoka andũ nĩtũrire mbia ciao mũno, nĩcio iramũigire hau tamenya. Alisimama na kazi ya Mungu, alitoa sadaka, alijenga kazi ya Mungu, alijenga makanisa, akasaidia watu, madhabahu ikamuinua Venye anataka ikuinue hata wewe.
Amen.
Haleluya! Sinaona saa hii hata anajaribu kutikiswa, haiwezekani. Haiwezekani. Aliwekelewa hapa na Mungu sababu ya kujua siri. Wakiwa na bibi yake ni kuopa, ni kuopa. Na yeye mzee ni matoleo, ni matoleo, ni matoleo. Ona korwo tatimuhoire. Muke haria thaa 9 kwa maombi alfajiri na mapema, kwenda sana kazi ya Mungu, mzee kutoa, kutoa, kutoa hurubaru. Ai. Madhabahu ikamuinu. Ah! Kampeleka state yao. Unaona hata juzi aliitana jana na mkutano watu wakadhioma sana. Walidhioma kabisa mkutano. Eni libakuli alibankandaraba. Walidhioma, waliongea na lugha zote. Nikafurahia nikasema hii kana wa roho ni ukirire ni. Haleluya! Sio Juma aliko sababu ya Mwenyezi Mungu. Naulize your neighbor ameona kama kuna mahali alikuwa anaanguka mtihani maishani. Nimekwambia kutoka leo enda kani? Na ile kanisa unavaa kuenda omba ujue ni gani. Maisha itabadilika. Badilika. Kipawa kitumike. Kazi ya Mungu ifanywe vizuri. Watu waishi na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Na si mtabarikiwa, inua mkono juu sababu ya Mungu tuombe ndio tuite wa Teresa hapa. Atuambie mambo ambayo inafaa tujue si jioni ya leo, ndio tujue what next. Bwana asifiwe. Na si Mungu atatubariki. Inua mkono juu hivyo. Jehova tunasema ni asante. Mwokozi ni Mungu mwema. Na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetupenda jioni njema Bwana, umetuongelesha. Natuambia kwamba ni kweli madhabahu inakuwa na jawabu. Na ni kweli wewe ni mwaminifu Mungu. Sababu tayari watu wengi wameshapata jawabu na wamejua na kufanya maisha yao ibadilike.